Nani kaka?
Utajitaja mwenyewe.
Sijizime data bwana. Hawa nani? Sema.
Utajitaja mwenyewe kaka. Kila mtu anajiongelea mwenyewe. Au nimekuwa msemaji wako?
Hawa nani?
Nyinyi. Kwanza.
Umetusahau.
Aswajui.
Sawa. Kunywa maji kidogo kaka.
Nishtue. Haya, na maji yangu pale.
Yale pale.
Yeah, uniwekee dawa.
Baada ya kufikiri mengi na kuona mengi, wao ndio watu sahihi, ni watu makini kwa ajili ya bidhaa makini na bidhaa bora. Lakini mbali ya hayo, liko la muhimu zaidi nyuma katika hili. Extra Power Skimming Putty ni bidhaa ambayo mwaka huu tumekuwa na mfululizo wa tuzo mbalimbali. Tuzo hizo, tuzo ya kwanza ilikuwa ni tuzo ya Wallput bora Afrika Mashariki. Jambo hili ni faraja kubwa na ni heshima kwetu sisi wa Tanzania kuona kwamba bidhaa zetu zinaibuka kidedea na kuwa mshindi wa Wallput bora Afrika Mashariki, na hii hasa ni katika vifaa vya ujenzi. Hii ni heshima kubwa na ni heshima kwa taifa. Lakini pili, tulipata tuzo ya kuwa the most voted brand in East African Awards. Ndiyo brand iliyochaguliwa zaidi katika tuzo za Afrika Mashariki. Kwa mantiki hiyo na kwa uzani huo, ilibidi watu hawa ndio wanaotoshea kwa status hiyo. Lakini kingine, hivi juzi tumeshinda tuzo nyingine tena katika Logistic and Supply Chain Management, Efficiency in Logistic and Supply Chain Management, kwa maana ya huduma bora na usambazaji na kuhakikisha wateja wetu wanapata bidhaa iliyotukuka. Mbali ya hayo sasa, kuna la muhimu zaidi. Sisi hatukufika hapo ama tulijiweka wenyewe. Ni kuna watu ambao walituheshimisha, kuna watu ambao walitutambua, kuna watu ambao walituthamini. Kwa hilo muhimu, nitoe shukrani zangu zote za dhati. Ushindi huu wote ambao sisi tumeshinda kwa tuzo zote hizo mfululizo haukuwa ni kwa ujanja wetu pekee basi, bali ilikuwa ni mchango mkubwa wa mafundi wa nchi hii. Kuna kundi kubwa sana la mafundi ambao wapo nchi hii na wametusapoti, na kwa sababu yao wao wametufanya sisi kufika hapa. Lakini si mafundi pekee, maduka yote ya hardware na supplier mbalimbali na watumiaji wote walioweza kutupokea. Lakini heshima kubwa ilikuwa ni kwa mafundi kwa sababu technical wao ndio watu ambao wanaojua hasa nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo wametupokea na wametushukuru na kutuheshimisha. Kwa hiyo nafasi hii kubwa kwetu ni kutoa shukrani sana kwao, kwamba isingelikuwa rahisi sisi kushinda bila mafundi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo na kwa mantiki hiyo, ushindi huu ambao tumeupata sisi katika tuzo mbalimbali na kuheshimisha nchi yetu, Extra Power Skimming Putty, ushindi huu sio wetu peke yetu. Ushindi huu ni ya wajenzi wote nchi nzima na mafundi na watumiaji wote, na ni ushindi kwa ujumla wa Watanzania. Sasa tunakwenda kuzindua kampeni ya kurejesha shukurani kwa hawa mafundi ambao wametufanya sisi leo kuwa hapa kifua mbele. Kwa mantiki hiyo, katika kila mfuko wa Extra Power watapata kuanzia shilingi 2000 na kuendelea. Lakini vile vile kutakuwepo na zawadi zingine kama simu janja, mashine za kukorogea na vifaa vitendea kazi. Mbali na hilo, kwa umuhimu hacha tu kuwapa shilingi 2000 katika kila mfuko, bado tutakuwa na zawadi ambayo tunaitoa kila mwezi. Kwa maana kila mwisho wa mwezi mafundi waendelee kutumia Extra Power, tutatoa tipa, kwa maana ile ya miguu mitatu, nadhani mnazijua, za tani 2.5 zile. Kila mwisho wa mwezi fundi aliyetumia zaidi tutakuwa tunamzawadia tipa ya miguu mitatu. Na hii ni mwanzo tu.
Kama mashine ya kuongea, semaji la CAF, ninayo furaha kubwa kweli kweli kwa hatua hii ambayo tumeifikia, ama hatua hii ambayo nimeifikia ya kuja kusaini mkataba huu na kuanza kufanya kazi na taasisi hii ya Rockmax. Ni fahari kwangu binafsi kuaminiwa na kampuni kubwa kama hii, lakini ni fahari kwa taasisi yangu ya Simba Sports Club kuona kwamba inatoa mtu ambaye anakubalika na anaaminika kwenye jamii kiasi cha kuweza kupata dili kama hizi kwa ajili ya kusongesha maisha. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia katika maeneo yote hayo mawili. Taasisi inayotokea inakupa backup ya kuwa mkubwa na hatimaye kufanikiwa kupata mambo kama haya. Hii ni fursa adhimu kwetu sisi kama vijana wa Kitanzania kuungana na kijana mwenzetu wa Kitanzania ambaye amewekeza kwenye kiwanda na hatimaye kutushirikisha sisi kwa ajili ya kumsaidia kusukuma ajenda zake, malengo yake binafsi yatimie na malengo yetu yatimie. Lakini nyuma yake ameajiri vijana wengi zaidi wa Kitanzania ambao wananufaika moja kwa moja na kampuni yake kupitia ajira. Maana yake ni kwamba na sisi tunamsaidia yeye kuikuza kampuni yake ili aendelee kuwalipa vijana wa Kitanzania na ustawi wa nchi kiuchumi uzidi kupiga hatua kubwa. Tumejiridhisha ya kwamba kampuni hii ya Rockmax International Limited pamoja na bidhaa yake ya Extra Power zinakidhi vigezo, ndio maana ikawa rahisi kwetu sisi kujumuika na kufanya kazi na taasisi hii. Nyote mnafahamu unyeti wa taasisi ambazo tunazifanyia kazi kwa maana ya Simba na Hawa. Kwa hiyo tumejiridhisha ya kwamba taasisi hii ama kampuni hii inakidhi vigezo vya sisi kuja kufanya kazi ya kuwa mabalozi. Unapokuwa balozi, maana yake wewe ndio unakuwa kioo cha hiyo kampuni. Sasa usikubali kuwa kioo cha hiyo kampuni kwenye kampuni ambayo haieleweki eleweki, aidha kwenye utawala ama kwenye bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya Bwana Shabibi kutufuata, tukachukua muda kuifanyia study kampuni hii pamoja na kuiangalia bidhaa ambayo anaizalisha na kuipeleka sokoni, pamoja na kupitia document zote za kisheria, hatimaye tukajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo imekidhi vigezo vya sisi kuweza kuwa mabalozi wake. Lakini tumeikagua zaidi kwa kutumia wataalam bidhaa ambayo inazalishwa na kampuni hii kwa maana ya Extra Power Skimming Putty, na tukajiridhisha ya kwamba ni bidhaa bora ambayo sisi tunaweza kukaa na kuisemea kwa ukubwa tuliokuwa nao na ukubwa wa taasisi tunayofanyia kazi. Hatuwezi kujihusisha na bidhaa za skimming putty za wasiwasiwasi. Lazima tujiridhishe ya kwamba hii ni skimming putty ya uhakika, ni bidhaa salama kwa Watanzania, ni bidhaa bora kwa Watanzania, ni bidhaa ya uhakika kwa Watanzania. Ndipo sisi tunaweza kufungua vinywa vyetu na kuizungumzia bidhaa ya aina hiyo. Kwa hiyo niwatoe shaka Watanzania wanayetusikiliza hivi sasa ya kwamba kama ulikuwa na mashaka na skimming putty ya Extra Power, kama ulikuwa hujafanya maamuzi utumie skimming putty ipi, basi hii leo mimi nakupa taarifa rasmi ya kwamba Extra Power Skimming Putty ndiyo chaguo sahihi, kwa sababu binafsi nimejiridhisha, nimefuatilia na nimeigundua ya kwamba ni bidhaa ambayo haina mashaka ndani yake, kila Mtanzania anaitumia na hatojutia katika maisha yake yote. Lakini katika hii bidhaa Wadau wakubwa namba moja wa Rockmax ni mafundi, na sisi kama Rockmax tunawekeza juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunampa thamani
Ndugu yangu. Ilibaki kidogo iwe habari za mchana. Lakini umeanza habari za asubuhi, umeongea asubuhi yote.
Hapana kaka. Nagonga kidogo sana.
Bado dakika 6 vya habari za mchana.
Nakutosha hizo. Kuna lunch hapa. Bosi yupo hapa. Mchana upo. Mchana hapa hapa kaka.
Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari.
Unaruhusiwa kuchekesha. Kanuni ifanye kazi hapa.
Huku bodi hatufati.
Huku tuko huru kaka.
Nafikiri waandishi mkate hii sio wajue aliyeshauri ni nani. Nimefurahi pia kuwaona mashabiki wa klabu zetu pia wako hapa. Umeona Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema eh? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huko watu wakuone. Asante sana. Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi ya leo hapa, na mengi ya shukrani ameshayazungumza ndugu yangu hapa. Nikiyarudia nitakuwa nakula muda wenu. Neno moja ambalo naweza kulitumia kama ku highlights yale yote ambayo alikuwa anayazungumza ni asante. Sisi tunashukuru sana na tunasema asante kwa sapoti na upendo mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha kwenye kazi zetu. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapatagi wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Mkurugenzi amezungumza vizuri hapa, kwanza kuhusu kututambulisha sisi kama mabalozi wa kampuni ya Rockmark International, lakini pia katukabidhi ajenda ya product yake ambayo inafahamika kwa jina la Extra Power Skimming Putty. Kwanza ukisikia ile jina la Extra Power, maana naangalia wengi naona vijana. Ikishakuwa Extra Power, si mnajua power? Yaani kwa mfano Extra Power mmekuta kwenye kichupa kama hiki, si mnajua kazi yake? Sasa linapokuja swala la ufundi, swala la kutafuta ni skimming putty gani bora ambayo unaweza kuitumia, sisi tumejiridhisha zaidi ya mara tatu kwamba Extra Power ndiyo sahihi na ndiyo chaguo sahihi kwa Watanzania. Ni sahihi kama product na ni sahihi kuwa chaguo la Watanzania. Na ndiyo maana tumepata nguvu ya kuja kusimama mbele yenu na kuwaambia vijana wenu sasa tutaibeba hii product kuhakikisha kila Mtanzania anapata kinachostahili inapokuja swala la ujenzi. Ni kweli ndugu yangu amegusia kwamba skimming putty hizi zipo nyingi, na bahati mbaya kwenye huu muunganiko, ndugu yangu, mimi friji langu bovu, tulitafutwa pia na hizo skimming putty nyingine tuwe mabalozi wa hizo, tulikataa. Mkurugenzi hatukwambia, tulikataa kwa sababu sisi tunaamini kwanza kwenye watu ambao wako nyuma yetu. Sisi kupata riziki ni jambo moja, lakini kubeba product ambayo itawanufaisha Watanzania wengi kwenye ubora ndio kitu cha msingi kwetu sisi. Na ndio maana ilipokuja Extra Power tukasema hii sasa ndiyo sahihi, hii hacha tuibebe tusonge nayo mbele. Kwa hiyo kwa kauli isiyokuwa na shaka kabisa, ndugu zangu wa Tanzania, ukitafuta skimming nzuri yenye ubora ni Extra Power. Usiende ukababaika wala ukababaishwa. Ubora upo ndani ya Extra Power.
Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la vijana ambao tumeingia kwenye ujenzi. Sasa hivi nimeona vijana wengi, mwelekeo wetu upo kwenye ujenzi. Ule ujana wa kujivunia magari, ujana wa kujivunia vitu gani unajivuniaga wewe?
Gari lazima ununue.
Aha, nimegusa panapouma.
Gari muhimu.
Lakini gari halizidi nyumba.
Nyumba zipo tu.
Nimeona mwitikio mkubwa sana wa vijana ambao wanaingia sasa hivi kwenye ujenzi. Na hii inaonyesha generation hii kwa kiasi kikubwa tunataka kuhakikisha kuwa na sehemu zetu tutakazoishi kwa siku za baadaye sisi na familia zetu. Sasa nazungumza pia na generation hii ya vijana ambayo mara nyingi tumekuwa race sana pia kwenye kufanya maamuzi. Unajua kijana hata kwenye ujenzi unamkuta mara chache sana yuko site. Yeye labda ametuma mtu katuma hela anaendelea na shughuli zake. Ndugu zangu, itapofika hatua maana hii puti inatumia kwenye finishing pale. Si ndio mkurugenzi?
Yeah.
Ikifika pale kwenye finishing, wewe kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Unafanya ujenzi, kuwa wa kwanza kumwambia fundi wako. Ukitaka kupiga puti kwenye nyumba yangu, tafadhali sana tumia Extra Power kutoka Rockmax International. Kwa sababu tunataka na wewe kijana mwenzetu usio unafanya kazi ambayo baadaye utaijutia. Unapiga puti, baada ya muda mfupi tatizo linaanza kujitokeza. Tunataka na wewe unufaike na hiki ambacho Rockmax International wanakitoa kwenye Extra Power. Kwa hiyo nawaomba pia vijana wenzangu ambao tupo kwenye ujenzi tuichague pia Extra Power kama skimming put yetu namba 1. Eneo la pili ni eneo la mafundi ambalo ndugu yangu hapa amelizungumza kwa uzuri kabisa. Sisi tunachokwenda kukifanya kwa mafundi, ni tofauti na watu wengine ambao labda wao huwa wanawatumia mafundi kwenye interest zao. Sisi hatuendi kuwatumia mafundi kwenye interest za taasisi. Na tulimwambia mkurugenzi, sisi hawa mafundi ni sehemu yetu ya maisha. Wako bosi mkurugenzi hajakaa vizuri.
Mwite boss. Mkurugenzi hata Mavala TV naye ni mkurugenzi wa TV yake.
Sawa sawa sawa.
Kwa mwite boss kumtofautisha na mkurugenzi wa Mpenja TV.
Sawa. Sawa. Mkurugenzi wa Mpenja TV.
Umeelewa eh?
Sawa, nimekuelewa. Sawa. Tulizungumza na bosi wetu, amekaa vizuri eh?
Boss mnyoka.
Sawa. Tulizungumza na bosi wetu tukamwambia hili eneo la mafundi tunalo sensitive sana, kwa sababu hawa mafundi ni jamii yetu. Kwenye taasisi ambayo tunazifanyia kazi humo wapo mashabiki wetu, wako mashabiki humo wa Yanga ambao kimsingi ndio mafundi wenye furaha zaidi Tanzania. Alafu wako mafundi wengine hao kazi inamsumbua na maisha mengine nayo changamoto. Lakini hawa ni jamii yetu. Tunaomba mpango kazi wa hawa mafundi na sisi tujiridhishe nao. Hatuko hapa kusema mafundi tutawapa hiki alafu basi. Bosi direction yake na Rockmax International direction yake ni kwenda kubadilisha na kuboresha kabisa maisha ya mafundi ambao tuko nao. Sisi hatuendi tu kutoa zawadi, tunakwenda kuboresha maisha ya fundi. Tunataka kila fundi ambaye ananifahamu mimi, anamfahamu ndugu yangu, siku moja aseme hawa vijana walinisaidia mimi pia kuboresha maisha yangu. Na sisi namna pekee ya kumfikia fundi ni kupitia bidhaa hii ya Extra Power. Kwa hiyo hapa mmesikia kuna zawadi sijui ngapi, lakini kwenye kila mfuko shekhe, bosi amesema kuna shilingi 2000 na zaidi kila mfuko mmoja ambao fundi utaununua wa Extra Power Skimming Put. Kila mfuko huu mmoja. Kwa hiyo fundi hapo, wewe jukumu lako sasa ni kumshawishi bosi wako ambaye anajenga nyumba, muelezee ubora wa product yetu, muelezee Namna gani anaweza kuboresha na kuifanya nyumba yake kuwa nzuri kwa kutumia product yetu. Alafu na wewe unakuja kunufaika kwenye maisha yako. Kwa hiyo niwaambie mafundi wote nchi nzima, sisi tumekuja mbali na kutangaza product hii ya Extra Power Skimming Putty, tumekuja pia kuboresha maisha yetu. Tumekuja kuboresha maisha yenu pia kama sehemu yetu kubwa ambayo mmekuwa mkitusupport kwenye kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo pia ni ajenda yetu kubwa ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kama kuna fundi popote pale ukaniona ukamuona ndugu yangu, hakikisha umemuona mtu ambaye sasa unakwenda naye safari moja ya kimaisha kwa ajili pia ya kuboresha maisha yako na eneo lako la kazi. Bosi amezungumza hapa, anatoa pia na mashine zile tipa na vifaa vya kujengea mbalimbali. Vyote hivyo ni kwa ajili ya kuboresha pia kazi yako ambayo unaifanya. Na sisi hilo kama alivyosema Ahmed, tunalisimamia sisi. Yaani tutakuletea hivyo bidhaa zote pale ili uweze kunufaika na product hii ya Extra Power. La mwisho, tulikuwa kwenye discussion ndefu bosi na ndugu yangu hapa. Tunaenda wapi sasa kufungua semina yetu ya kwanza, kukutana na mafundi, kuzungumza nao. Huyu mtu wa kusini akaleta mkoa wake hapa. Huyu. Kuna nini kule mabibo sio korosho. Akaleta ajenda yake hapa ya kusini. Mimi pia nikaleta ajenda yangu ya kaskazini. Kila mtu akawa anavutia kwake. Lakini bosi akatuambia, na waombeni semina hii ya kwanza ya nyie kukutana na mafundi na tukaenda kuwaeleza kuhusu Extra Power Skimming Putty, tukaifanyie Mwanza. Alitueleza kwa mapana faida za sisi kwenda Mwanza, na tukakubaliana kwamba sasa tutafanya semina ya kwanza kubwa Mwanza. Ziko semina zinaendelea za mchongo mchongo Mwanza, na tuwaambie mafundi tunafuatilia, siingizwe chaka. Tunakuja Mwanza sisi, tunakuja Mwanza kuwaletea kitu sahihi na chaguo la Watanzania. Achana na story janja janja hizo. Tunakuja sisi Extra Power Mwanza kuwaletea product ambayo ndiyo chaguo sasa hivi la Watanzania. Mafundi wote hii ndio chaguo lao. Tutakuja kuanza kuzungumza na mafundi wa Mwanza. Tarehe wapi atakuja kutangaza bosi, kama ni leo au ni siku nyingine, lakini tumekubaliana semina ya kwanza tutakwenda kuifanya Mwanza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaambia mafundi wote wa Mwanza, wadau wetu wote wa Mwanza, tunakuja huko kwa ajili ya kuwaletea product namba 1 ya Extra Power Skimming Putty. Kufikia hapo niseme asante, na boss unaweza kuendelea sasa.